Sawa. Hapa tutaenda kujifunza na kuangalia masuala ya video setting. Tutafanya setting muhimu ambazo kupitia hizo setting zitaturuhusu sisi kufanya kupata output ya video nzuri kwenye streaming na tunaporekodi. Kwa hiyo setting tutakuja, unaweza kaja hapa setting, lakini pia unaweza kaja huku kwenye faili ukatumia hii setting. Yote ni sawa. Na kwa hiyo tukienda hapo kwenye setting, tutaenda kuseti resolution na frame rate ya video yetu, na setting ina mambo mengi na general. General ni masuala ya language, theme ya default na kadhalika. Streaming ni pale tunapoanza kufanya streaming kwenda labda YouTube na kadhalika, ndo nakuja kutumia hapa streaming. Lakini pia kuna output. Output ni ile video yako iweje. Kwa hiyo kwenye output, ukija kwenye setting alafu ukaja kuselect output, hizi setting ni muhimu sana kuzifanya kulingana na vifaa vyako, lakini pia kulingana na source ya internet ulionayo kidogo ikoje, speed ya internet ikoje. Kwa hiyo tutakuja kwenye ukishachagua kwenye output hapa, utakuja kwenye output mode. Output mode hapa ipo simple, kwa maana ya hizi settings zake ziko za kawaida tu simple. Umeona kuna video bitrate, kuna audio bitrate na kadhalika. Mara nyingi waga natumia hapa nikiwa nafanya streaming ndo nakuwa nimeiseti huko, lakini mwanzoni ninapofanya settings zangu nahamisha hapa simple inaenda kwenye advance. Kwa hiyo nikishahamisha hapa ikiwa kwenye advance, kuna tools ambazo kwenye simple hazipo na naweza na uwezo wa kuzifanyia setting. Kwa hiyo sasa hapa nikishaweka hapa hivi kwenye streaming, nitakuja kuchagua kwenye video encoder, nitakuja kubadilisha badilisha hizi namba kulingana na mahitaji yangu. Hapo kwenye video encoder hapo, kwenye video encoder, output of setting video encoder, kwenye encoder, video encoder naweka X264 kwa sababu kompyuta yangu ninayoitumia inatumia CPU. Kwa zile zinazotumia AMD au NVENC hizo una change, unaenda kuweka vitu vingine kama huku hivi, lakini kwa sababu PC yangu mimi ni inatumia CPU, kwa hiyo nitaweka X264. Alafu nitakuja kwenye bitrate. Bitrate. Hii bitrate ni speed yangu ya internet. Umeona, hii speed ya internet inategemea na size za framework yangu inayotoka. Mfano, nikija kwenye video setting hapa, nikija kwenye video setting kuna base canvas. Base canvas ni ile ya scene yangu hii preview scene hii hapa. Kwa hiyo hapa nitaseti labda kuna ziko tatu. Kuna ile ya ukija hapa kwenye yalo, kuna hii ya 1280 kwa 720 ambayo hii speed yako ya internet ukitaka kuseti hii hapa output yako iwe hii hapa, unatakiwa uwe na internet yenye speed kuanzia MB 3.5 per second, yani ndani ya sekandi na moja MB 3 ziwe uploaded. Kwa hiyo kama internet yako iko na kasi, unaweza ukaseti ina MB kuanzia 3 na kuendelea, unaweza ukaseti hii hapa 1280 na kuendelea. Hii 1920 kwa 1080 hii yenyewe inataka internet yenye kasi kuanzia MB 6 per second. Kwa hiyo ukiona mtu anatuma 1220 kwa 1080 anatakiwa awe na speed ya internet ambayo inaenda MB 6. Yaani kama unatumia Ethernet hapa, Ethernet cable kwenye internet yako, at least unaweza kaitumia hii hapa ili video yako ikitoka iwe na quality, lakini pia isikwame kwame, kwa sababu ukitumia output resolution kubwa, ile hali MB per second ziko chache, video itakuwa ina scratch na kwa makao. Alafu ukija hapa kwenye 1366 kwa 760, hii yenyewe inatumika kwenye MB ambayo ni 150, yani MB moja au 1.5 MB per second. Kwa kama speed internet yako inaenda 1.5 MB per second, inakuwa vizuri kutumia hii hapa resolution ili isiwe na kukwama kwama. Kwa hiyo ukija kwenye FPC hapa ina depend na umeseti vipi huku. Kama umeweka resolution kubwa utaweka 60, kama umeweka ndogo utaweka 30, kama hapa nilivyoweka 30. Kwa hiyo hii output ndio inayoenda kwenye YouTube. Kwa hiyo size yako inayoenda kwenye YouTube au resolution yako unaweza kaiselect hapa kulingana na speed yako ya internet ikoje. Kwa hiyo kama speed yako ya internet iko vizuri, unachagua iliyo kubwa hiyo, unatoa kitu chenye quality. Kwa hiyo tunarudi tena kwenye output ya video yetu. Tumesema video encoder tunaweka hii hapa. Bitrate hizi ndo MB tunazozicommand zije huku. Kwa hiyo kama unachukua ile ya 1080p resolution hapo kwa unabadilisha inakuwa 6000 KB per second, kwamba MB 6 kilomita kwa MB per second, speed yake ndio itakavyokuwa hivyo. Kwa hiyo kwenye output hizo ndio zina depend hivyo kulingana na resolution zako za kule za output zako ya video unazozifanya. Kwenye recording resolution hapa sana sana una rekodi quality ipi, standard au custom output unaweza ukachagua. Mfano kama mimi nimeweka standard tu, lakini pia hapa recording path unataka video yako iende wapi utaseti hapa. Lakini pia format unataka irekodi nini, MP4 na kadhalika. Kuna MOV, utachagua format ipi unataka iweze kurekodi hiyo video yako. Hapa kuna settings za sauti, unaweza ukaseti bitrate. Bitrate ni number of sample, unaweza ukaseti kulingana na device unayotumia, lakini pia na CPU yako inafanyaje kazi. Kwa hiyo hizi ni settings za muhimu unazotakiwa uzifanye before kuanza kufanya streaming live. Unatakiwa ujue internet yako ina speed ngapi. Kama kawaida internet unaweza kupima speed ukienda mfano kwenye Chrome au Google, ukiandika speed test, kuna website nyingi zinazokuonyesha speed test. Utatest pale utaona internet yako ina uwezo gani wa kasi. Na kitu kizuri kwa kufanya streaming kwa nilivyoona, ili ufanye streaming vizuri internet isikusumbue, ni bora utumie Ethernet cable kuliko Wi-Fi. Wi-Fi kuna muda inazingua na nini, lakini ukitumia Ethernet cable at least inakuwa powerful. Hivyo hizo ni setting muhimu za kufanya kabla ya kuendelea na streaming yako.